Ajili ya kujenga uwanja mkubwa wa ndege pale Msalato, Dodoma, makao makuu ya nchi. Lakini bodi yao pia nafikiri next week watakaa watukopeshe tena kutengeneza ring road ya jiji la Dodoma lenye kilomita 110. I think I'm right. Ni benki muhimu. Jana na juzi tulifungua miradi ya barabara yenye karibu kilomita 400. Ilifadhiliwa, tulipata mkopo kutoka benki hii hii ya African Development Bank pamoja na Wajapani. Kutoka Mtambaswala, Mangaka, Nakapanya, Tunduru paka na Mtumbo. Kwa hiyo benki hii ni benki special. Lakini ndugu zangu, hata ukishaaminika kukopeshwa, ujue wewe ni tajiri. Ukiona mtu analeta hela za kukukopesha, sana jua unamlipa na faida. Kwa hiyo wanatuamini. Watanzania mnaaminika kuweza kukopeshwa kwa sababu wanajua wakati wowote watalipwa. Tusingekuwa tunalipa, hakuna benki ingejitokeza kutukopesha. Na ndio maana Benki ya Dunia nayo inataka itukopeshe kwa ajili ya kutoka Songea kwenda Makambako, si ndio bana? Ndio maana wanafanya feasibility study. Kukopa sio dhambi. Dhambi ni kukopa hizo fedha ukashindwa kuzipeleka mahali zinapotakiwa. Ukikopa hela badala ya kwenda kupanua shamba ukapeleka kwenye nyumba ndogo, ile ni dhambi kubwa. Sasa sisi tunakopa hizi miradi ili ikalete impact, ikawe chachu ya maendeleo ya nchi. Hakuna nchi ambayo haikopi duniani. Hata manchi matajiri yanakopa. Tena nchi tajiri ndio zina madeni mengi kweli kuliko Tanzania. Kukopa ni kuaminika. Sasa muachane na porojo za kwenye mitandao. Anasema Tanzania tunakopa. Kwa nini tusikope? Ukishaaminika utakopa, utajenga. Kwa sababu impact ya barabara hii itakapokamilika, uchumi itakazozalisha hela ni zaidi ya fedha zitakazotumika pale. Barabara hii ikikamilika, tutakuwa tumeokoa maisha ya watu wengine wangekufa. Barabara hii tukiitengeneza, watu watakuwa wanasafirisha samaki kutoka Nyasa, wanaleta hapa na kurudisha hata mara mbili. Hata kwa bajaji wataenda. Hayo ndiyo maendeleo. Hayo ndiyo chumvi ya maendeleo kwa wananchi. Taifa lolote linalowapenda watu wake ni lazima liwasaidie kuwajengea mazingira ya kupata uchumi. Ndugu zangu, nimeshawashukuru wenzetu wa African Development Bank, lakini ninawashukuru sana wananchi wa Mbinga. Sijawahi kuona mkutano mkubwa kama huu. Asanteni sana. Ninatoka na kifua mbele nikijua wananchi wa Mbinga wanatupenda na kwamba nitaendelea kuwa na deni kwenu la kuwatumikia. Nataka niwathibitishie yale nitakayoyaweza kuyafanya, nitayafanya kwa haraka kubwa sana. Mmeonyesha moyo wa kizalendo, wa upendo mkubwa, lakini moyo wa